It's fine. I would love to help people, lakini kwa sasa hivi sina attention yoyote ya kuwa mwanasiasa. As I said, I want to be king.
Okay.
There you go.
Tarehe 29 tutarajie show ya muda gani, Harmonize, kwenye stage bar ya Safari Lager?
Depend on the straight vibe and depend on Safari, what time they're gonna give it to me. But I'm excited.
Ila uko flexible kwenye stage for muda gani?
For sure. Unajua kuna mangoma mengi sana yametoka masensema kina sijui ma disconnecting. Like, I'm super excited, man. Like, I want to be there and sing with people that's together. Kwa hiyo I am depend on Safari schedule and straight vibe.
Okay. Tukitaka kupata taarifa zaidi kwa mtu ambaye anakuwa anakusikiliza saa hii, anatamani kujua zaidi updates za show, jinsi ambavyo itakuwa, anazipata wapi?
Kwanza make sure umefollow Safari Lager, follow Straight Up Vibe. Lakini from tomorrow takuwa naanza rehearsals, takuwa nakuwa na updates kwamba okay, we only how many days to go. So just stay with kwenye digital platform zetu na social media zetu kwa taarifa zaidi. Lakini just know that it's going down 29.
Yeah. Rahisi zaidi mimi naweza kuambia kuna hashtag ya Safari Lager Cup. Unaweza kutembea nayo.
That's number one. That's number one.
Yeah, itakupa details zote.
Don't forget that.
Yeah. Na pia sasa hivi unaweza ukapata tiketi yako ambazo zinaanzia kuuza shilingi 3,000 ukiwa na N card yako. George ameshatuambia wapi tunapata N card. Zile zile ambazo unaingia nazo uwanja wa Taifa kwenye games tofauti ama kupandia pantoni pia.
Hizo.
Yeah. Haya, Harmonize.
Haya, hamna cha haya. Harmonize, okay. Thanks for coming. So proud of you. Au sio? Ajira ni yani na niko so proud.
Yeah.
Swali langu la mwisho ni kwamba ndio hii for Sensema.
Ulisema lile la mwisho lile. Okay.
Right after MARIOO kumfanya Kajala officially be. Ndio
Mama mkwe.
she's grandma for the daughter. Eh? Ni sababu rasmi ya wewe kuwa rafiki tena na Rayvanny ama ingekuwa tu si sababu Paula she's gone?
Unajua bwana, ubaya histories zinabaki tu history kama ziko kwenye diary. Na hiyo inasababisha watu kujisahau kwamba unajua nini bana, watu tunakuwa, it's a different life kwa sababu story iko pale. Who I am right now, I'm certain like I don't see any, sioni sababu ya kuwa na matatizo na kijana mwenzangu, especially age mate. You understand? Kwa hiyo that's the most important. Hivyo vitu vingine ni it's just a history na ziko hapo, kwa hiyo zitakupa maswali kwamba huyu amekuwa rafiki na huyu sasa hivi kwa sababu hii, umeona hawa sio wamepatana. I'm honest to speak, like yani mimi sina shida yote na mtu yote kabisa.
Haya.
Hata siku naomba nimalize. Hata siku ukiniona nimekutana hisi hata na Kajala au na Paula, I'll say hello. Like, hey, what's up?
Yeah.
How's life? Because that's just history and I'm proud of. Hivyo ndo vimenifanya nikawa mimi leo Harmonize. Kwa hiyo hizo ni story tu, na kwa sababu there's memories there, kuna hayo matukio ya kutokea, so vinakufanya usihisi kwamba watu we grown up. What's the point?
Ni kweli. Ni kweli tunakuwa. So ushamwambia Diamond unataka kufanya naye ngoma, alikujibuje kuonyesha ukuaji wa like that?
I'm a be honest, sijawahi.
Tumeona sasa.
I'm a be honest, sijawahi. Ninaposema kwamba history zikiwapo na zina affect watu na kuhisi kwamba watu hatukui. Sijitoi mimi pia ni binadamu, sio kwamba eti mimi ndo I'm too wise, no, hapana. Hata mimi pia mwenyewe pia history zina affect kama zina affect watu wengine. So lakini pia kuna time, kitu kinaitwa muda, na time ndio hakimu mkubwa. Time itafika tu. Tunaona kwamba okay, you know what, kila mtu atawaza vingine and all that. I've never done that, he never done that. And I'm proud kuona industry yetu inakuwa, kila mtu anafanya movement zake na wasanii wengine pia. Na mimi siwezi kuzuia kwa sababu gani umemmention yeye sio msanii mwingine, kwa sababu there's a history there.
The history.
Kwa hiyo it's cool, but remember we're gonna, yeah.
Kabisa. Ilipotoka tu hiyo Sensema nilimwambia Mchomvu kwamba hivi ndio vitu ambavyo tunataka kuviona kwenye industry, wasanii wakubwa wakifanya collaborations za pamoja kama hivyo.
For sure, for sure, for sure.
And pia Disconnect umefanya na MARIOO nini?
For sure.
So good. Kwa nini kuja kwenye show yako by the way?
I'm getting old, bro.
Kwa nini kuja kwenye show yako by the way, MARIOO?
Unajua bwana, ile show, speaking of my brother MARIOO, ni sio yeye peke yake ambaye alikosa kupita pale. Unajua, ndio maana naendelea kuishukuru sana serikali. Unajua kuna vitu vingine pia wanatuhimiza, yaani kwamba unajua ukiambiwa saa 2 inatakiwa iwe saa 2.
Yeah, kweli, kweli.
Kwa hiyo imekuwa ni event ya kwanza tumefika pale red carpet saa 1 na saa 2 kila mtu kashafika. Sio hatujazoea hivyo. Inawezekana hata usikute mimi mwenyewe ingekuwa sio event yangu pia ningechelewa.
Okay, yeah, of course.
Sio Lakini yuko pale tangu saa 8. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu na sidhani kama anaweza kafanya hivyo attention kuja. Ilikuwa tu ni kind of new event, sio event zetu tumezoea Mlima City bana tadondoka saa 4, saa 5. Watu wengi sana walizuiwa kwenye parking kutokana na taratibu za protocol and all that, kwa sababu kiongozi mkubwa wa nchi yuko pale. Kwa sababu mimi nilikuwa najua MARIOO is there kwa sababu we spoke before, tumeongea 2 3 days ago, 4 days, I am fresh bana, nitakuja hata siku ya event nenda tu na event pale ya Yanga ubingwa, then I'll come to the event. Kwa mimi nilikuwa najua, ndio maana hata ukisikiza intro yangu kwa sababu Mheshimiwa Rais, hujaja hapa kwa ajili yangu mimi peke yangu, kuna vijana wengi ambao wanafanya vizuri kwenye muziki. Umeona bwana, wakati na perform naogopa pale, kuna vijana wengi ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kwamba MARIOO will pull up, lakini kwa bahati mbaya ilikuwa tu ni mambo ya nadhani protocol na ni event mpya.
Atatokea.
I love him, he's my brother. He's very talented.
Haya, mfano wa dozen na sijapenda eti.
Hiyo ai inapita.
Unafanya nyimbo na wasanii wakubwa, unafanya kama umefanya Mchomvu. Mchomvu sio msanii mkubwa. Kaka, naomba collab, naomba collab kaka. Tunaingia studio sio? Please man.
Yaani uone sasa collab linatokea hapo. Unani prove wrong.
Hivyo.
Sasa mimi sina manager wako.
This week.